Gari utakayoichagua hapa, mimi niliomba options ziwe mbili ili tusikubananishe kwenye kitu kimoja. Unachokitaka mwenyewe utakichagua sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu options ziko mbili, utaangalia kwa choice yako.
Hatimaye Zuchu ametimiza ahadi ya kumpatia gari mrembo Anjella, na usiku wa jana kwa kweli umekuwa ni mzuri mno, kwa sababu ndipo ambapo alikabidhiwa gari ile, na ilikuwa katika makao makuu ya Wasafi pale Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa baada tu ya Anjella kukabidhiwa gari na mwanadada Zuchu, msanii kutoka WCB, lebo ya kwake Diamond Platnumz, bibie huyu bwana Anjella kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kuandika ujumbe mzito kwelikweli wa shukrani kwa ajili ya Zuchu ambaye amempatia zawadi hiyo ya gari. Naomba nikusomea ujumbe huu ambao kwa kweli inaonekana Anjella ameuandika akiwa na machozi ya furaha. Ujumbe unahisia kweli kweli. Na nukuu kama ifuatavyo: napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru dada yangu Zuchu. Ulichokifanya kwangu ni kikubwa sana, tena sana. Umenipa nguvu ya kuinuka tena na kupambana. Umeipa faraja familia yangu, wazazi wangu. Nilikuwa napata shida sana kuhusu usafiri. Leo hii umenipa gari. Nashukuru sana dada yangu. Umenionyesha upendo mkubwa. Mungu akuzidishie mafanikio zaidi na zaidi. Umenifanya nijihisi mpya katika dunia hii. Umenifanyia jambo kubwa sana katika kipindi ambacho sikuwa na tumaini lolote dada yangu Zuchu, nakupenda sana na kuombea Mungu akupe maisha marefu na mafanikio zaidi. Pia nashukuru sana dada yangu Diva the Boss. Chochote kilichotokea kimepita kwako. Mungu akupe maisha marefu, afya njema na mafanikio zaidi. Umenionyesha upendo kama mdogo wako, umenifungulia njia mpya ya maisha. Asante dada yangu Diva the Boss, ameandika. Na baadaye huyu Zuchu alikuja kucomment akaweka makopa kopa ya upendo hapo kama sehemu ya ku appreciate kile ambacho amekiandika huyu akuitwa Anjella. So siku imekuwa ni nzuri sana kwa Anjella, chuma kipya amekipata hapo. Sasa hivi atakuwa anatamba tu mwenyewe mjini, kwa sababu yote haya yalianzia hapo juzi ambapo alikwenda kwenye kipindi cha Lavidavi, na alipofika pale kwenye kipindi basi mambo yakawa ni tofauti kidogo, kwa sababu alichelewa. Na baada ya kuchelewa Diva akamuuliza, kwa nini umechelewa kwenye interview? Akasema mimi bwana, mambo ya ku request gari na nini amefanya nichelewe. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku Diva akasema bwana, unatakiwa upate gari. Zuchu akawa amepiga simu pale na nini, wakazungumza. Mwisho wa siku basi akasema atampatia zawadi ya gari kutokana na changamoto ya kuchelewa na nini. Basi jambo likaanzia hapo. Mwisho wa siku bibie ndo hivyo kapata chuma, amekabidhiwa jana usiku, na sasa hivi Anjella anamiliki gari. Mwanzo alipokuwa katika lebo ya Harmonize aliwahi kupewa gari, lakini inaonekana ilikuwa ni gari la mkataba tu, utatumia kwa muda utakao kuwepo hapa, kama utaondoka basi utaliacha. So alivyotoka kwenye lebo aliacha gari pale pale Konde Gang kwa Harmonize. So katika harakati zake zilivyoendelea alikuwa hana usafiri wowote ule zaidi ya kutumia usafiri tu wa kukodi kama hivyo, ku request na nini. Lakini sasa mwisho wa siku Zuchu kambless bwana zawadi ya gari jipya kabisa, na mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Bibi ana enjoy, furaha tele imejaa kama unavyomtazama hapo, na mambo yanakuwa safi kabisa. Una chochote cha kusema? Tafadhali usisite comment hapo, nasi tutasoma maoni yako kadri tunavyoendelea kuwa na wewe. Msasa kisasa zaidi. Bye bye.
Wasafi TV, by the way, you're listening to Wasafi FM 809 Wasafi TV. We have a surprise for Anjella. Which you did it. Kuna choices ya
Kuna gari mbili.
Kaila yuko wapi Mungu wangu?
Utachagua inayokufaa. This is the crown. And here we go. Look at how beautiful this car is, Anjella.
Subaru.
Jamani, semeni surprise.
Surprise!
Okay.
Kamera live.
She's so excited. Mpe, Kyla, mpe.
Hapo kamera live hii hapa.
Oh, thank you, Kyla.
This is Kyla. Yeah.
Sasa hapa the thing is, gari utakayoichagua hapa, mimi niliomba options ziwe mbili ili tusikubananishe kwenye kitu kimoja. Unachokitaka mwenyewe utakichagua sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu options ziko mbili, utaangalia kwa choice yako. Kama utabakia na crown, it is all yours. Kama utachukua, utaona Subaru imekuvutia, they are all yours. Hakuna yenye bei ndogo hapa kuliko mwenzake, zote zinafanana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yadi tuloenda kuchagulia walikuwa generous, nikamwambia basi tunaomba zije gari mbili, atakayochagua ndo itakuwa gari yake.
Huyu. Simame kidogo hivi, tuna kamera ambayo iko live kwenye TV. Kidogo tu hivi apate nafasi.
So feel free, Usijibane, usijifunge kwa sababu eti jana nilisema crown.
Si bana kayoka mbele.
Ah, basi usijibane. Whatever you want is going to be yours and I'm very happy. Na hey, don't cry, don't cry. Jamani, waandishi jamani.
Mpelekeni maiki jamani.
Mwache kidogo.
Mpeni nafasi, mpeni nafasi.
Nitamwita kaka TID.
Riva, wekee maiki hiyo.
Ndio pekee mnamsikilizaga yule. Mpeni nafasi, mpeni nafasi.
Mpeni nafasi.